Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Karibu tujuzane kile ambacho tumekuandalia wakati huu. Kubwa zaidi bwana, tutakwenda kutazama mchezo wa Yanga dhidi ya ASAS kutoka Djibouti. Mambo yatakuwaje? Dakika 90 ni za namna gani baada ya mchezo wa kwanza wananchi katika dimba la ugenini kupata ushindi mabao 2-0 dhidi ya ASAS kutoka pale Djibouti. Mzee wa data, karibu Ramadhani Mbwaduke, tuambie tutarajie kuona dakika za aina gani na mambo yatakuwaje katika uwanja wa Azam Complex Chamazi? Wananchi wameamua kuita kwamba ni Max Day.
Yes, Bwana Cisco na watazamaji wako, matumaini ni makubwa kwa klabu ya Yanga kusonga mbele kwa hatua inayofuata, kwa sababu ushindi wao wa mabao 2-0 katika mechi iliyopita dhidi ya hawa ASAS ya kutoka kule nchini Djibouti, maana yake umeweka katika nafasi nzuri ya kusonga mbele kwa sare yoyote, suluhu, ushindi wowote watasonga mbele. Lakini hata wakifungwa 1-0 watasonga mbele. Hata wakifungwa 3-1 kwa mfano, kwa mujibu wa kanuni za kuhusiana na bao la ugenini za shirikisho la soka barani Afrika CAF, Yanga bado watasonga mbele tu. Labda kitakachowakwamisha ni pale ambapo ASAS mfano watashinda 2-0. Wakishinda 2-0 mpaka mwisho wa mchezo, maana yake matuta ndio atakuja kuamua nani mshindi, au ushindi wa mabao labda 3-0 au 4-1. Hapo Yanga watajikuta wametolewa na ASAS. Of course ni mpira wa miguu, lolote laweza kutokea, lakini bila shaka Cisco na watazamaji wako mtakubaliana nami kwamba hilo ni swala gumu kwa sasa. ASAS wanacheza dhidi ya Yanga ambayo ipo kwenye kiwango bora, Yanga ambayo hivi sasa imo ndani ya top 20 miongoni mwa klabu 20 bora barani Afrika. Ni ngumu kwenye makaratasi kutolewa na ASAS ambayo haimo hata katika orodha ya viwango vya klabu bora barani Afrika kwa mujibu wa taratibu za CAF. Kwa kukumbushia tu Cisco na watazamaji wako ni kwamba ili klabu iingie katika orodha ya viwango vya ubora barani Afrika ni walau iwe imefuzu kwa hatua ya makundi ya michuano ya klabu ya CAF katika misimu mitano. Kwa maana kwamba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika walau iingie makundi tu katika misimu mitano, au kombe la shirikisho iingie tu makundi. Sasa hii ASAS haijawahi kuingia hatua ya makundi, lakini ASAS inatoka katika taifa la Djibouti ambalo kwa mujibu wa FIFA, shirikisho la mpira wa miguu duniani, yenyewe ni nchi namba 191 kwa ubora barani Afrika katika viwango vya karibuni tu, kati ya mataifa kama 208 hivi. Yes. Sasa tukiangalia hata katika mechi iliyopita, unaona ni kwa namna gani Yanga pengine walistahili kushinda hata zaidi ya mabao mawili. Walitengeneza nafasi nyingi sana, walimiliki sana mpira kiasi kwamba mashabiki wao baadhi walitamani mabao yawe mengi zaidi. Na huo, Bwana Cisco, ndio mtego pekee ambao Yanga anatakiwa kuuvuka, kwa maana kwamba wachezaji wao watakopata nafasi ya kupangwa na mwalimu Miguel Gamondi katika mechi hii dhidi ya ASAS kwenye uwanja wa Chamazi, basi fikrani mwao, vichwani mwao wawaze kuhusu kufuzu kwa hatua inayofuata. Wasiingie kwenye mtego wa kuwaza ushindi wa mabao mengi. Mengi yakitokea basi yatokee tu, kama walivyofanya wakati wanacheza na KMC kwenye mechi yao ya kwanza katika ligi kuu Tanzania bara ambao walishinda mabao 5-0. Ni kwamba walikuwa wanacheza ili washinde, sio kushinda mabao mengi. Ikitokea ukashinda mabao mengi, kheri, lakini ikumbuke kwa hatua hii wanaocheza dhidi ya ASAS, hatua za awali ligi ya mabingwa barani Afrika, kinachotakiwa ni kuvuka kwa hatua inayofuata. Mabao hata ushinde mengi kiasi gani hayana msaada wowote. Sana sana labda msaada uliopo ni kisaikolojia tu. Timu inajijengea kwamba iko vizuri, wachezaji wajione kwamba wako vizuri kwa hatua zitakazofuata. Lakini manufaa yake ni kukuvusha tu kwa hatua inayofuata. Maana yake Yanga wakitoka sare 1-1 wanavuka, wakishinda 1-0 wanavuka, 2-0 wanavuka. Ni hilo. Na hata ukifuatilia Bwana Cisco, nakumbusha tu na watazamaji wako, fuatilia hata klabu ambazo mara kwa mara zinafika mbali zaidi kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa na kutoa ubingwa. Klabu kama Ahli ambao ni mabingwa hivi sasa wa ligi ya mabingwa baada ya kushinda katika fainali waliocheza dhidi ya Wydad msimu uliomalizika. Wydad wenyewe, Esperance de Tunis, taja timu yoyote miongoni mwa zile timu kubwa kubwa ambazo rekodi yake inaonyesha huwa zinafika mbali zaidi, nusu fainali mpaka fainali. Kwenye hatua za awali sio lazima sana kushinda hayo mabao 7, sijui 10, sijui 9, ila ikitokea wanafanya hivyo. Lakini cha msingi ni kuvuka, cha msingi kuhakikisha hauzuiwi na timu yoyote katika kusonga mbele. Of course, kwenye mechi ya 2-0 Yanga walimiliki zaidi mpira, walimiliki kwa asilimia 68, lakini Asas nao wana ubora wao, walionyesha ubora wao ni mchezaji mmoja mmoja, wanaonekana kwamba they are very skillful. Yes, wana kaujuzi hivi mchezaji mmoja mmoja, kiasi kwamba unaona hata wanavyopasiana wanacheza kandanda la kuvutia katika baadhi ya nyakati. Bahati mbaya sana physical, yani kwenye utimamu wa kimwili katika mechi iliyopita ambayo Yanga alishinda 2-0, Asas walionekana kuwa dhaifu katika zile physical battle, mapambano ya kimwili yale, migongano, jamaa wako vizuri. Sijui labda katika hizi siku chache za kuelekea mechi hii labda atakuwa amebadilika, lakini kadri nilivyoona hawana ubora huo, na ndio maana dakika 90 hawakupiga shuti lolote la kulenga lango. Muda mwingi Yanga ndio walikuwa wakicheza mpira, muda mwingi ndio walikuwa kwenye eneo la Asas, na Asas ilionekana kana kwamba mpango kazi wao ni kuzuia zaidi na kupiga counter. Walizuia kwa mtindo tunasema low block, kuzuia chini, kwa maana kwamba wanakuwa wengi zaidi kwenye eneo lao, wakinyang'anya mpira wapige counter attack, yani shambulizi la kushtukiza. Lakini pamoja na kuzuia wakiwa chini, bado walipitwa mara nyingi, yani ukuta wao ulipenyeka mara nyingi. Ukuta wao kwa wachezaji sana sana golikipa wao kwa mfano alionyesha ubora wa hali ya juu. Kuna baadhi ya mashuti aliyacheza ambayo pengine angekuwa kipa mwepesi mwepesi Yanga angepata mabao zaidi. Hapa anazungumzia kipa wao Innocent Bohanonki. Innocent kwa ufupi. Alicheza vizuri. Lakini pia mabeki wao Ishmael Nahimana, raia wa Burundi, mrefu 56 plus, walicheza vizuri kadri ya uwezo wao. Wapo wachezaji kama beki yule wa pembeni Ibrahim Mohamed, wana wachezaji kama kina Yusuf Abdallah, lakini pia Ramadhani Abdallah na winga wao mmoja wapo kutokea upande wa kulia. Jamaa alikuwa anaonekana vizuri sana, anaitwa Tito Mayomardo. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri, pamoja na kiungo yule ambaye katika mazungumzo yake na waandishi wa habari kabla ya mechi iliyopita alidiriki kusema wapo baadhi ya wachezaji wa Asas ni mashabiki wa Yanga. Yule nahodha yule raia wa Burundi anaitwa Sudi Zirwaza. Yeye ni miongoni mwa wachezaji wazuri. Kwa hiyo kwa ujumla, wana Cisco, tunachotarajia kukiona katika mechi hii hakitofautiana sana na mechi iliyopita, kwa maana kwamba Yanga watamiliki mpira zaidi, ni juu yao tu sasa kutumia nafasi zitakazokuwa wanazitengeneza, kwa sababu katika mechi iliyopita walicheza nafasi nyingi, walizitumia chache. Mfano katika dakika 65 Mudathir Yahya Bas alipiga shuti zuri, iliishia kulanguzo, iligonga mwamba. Yes. Lakini mwisho wake wakapata mabao mawili, la pili ikiwa bao zuri sana limefungwa na Kennedy Musonda kwa mguu wake dhaifu wa kushoto kutokea pembeni. Ilikuwa kama mpira mpenyezo aliopigiwa, akaukokota, akapiga vizuri, kamshinda kipa Innocent ambaye pamoja na kuonyesha kiwango kizuri, shuti lile lilimshinda la Kennedy Musonda. Sasa ni imani yangu kwamba miongoni mwa maeneo ambayo Yanga watafanyia kazi ni katika Mwalimu Miguel Gamondi kuhakikisha mchezaji yote atakayempanga kama mshambuliaji kinara pindi watakaotumia mfumo wao mama ule wa baada ya kipa 4-2-3-1, kwa maana ya walinzi wanne, viungo ukabaji wawili, alafu viungo washambuliaji watatu na mshambuliaji mmoja. Basi yule mshambuliaji mmoja tuone namna gani atakavyokamata maelekezo ya mwalimu Miguel Gamondi kuhakikisha hachezi mbali na eneo la 18 la wapinzani. Nasema hivyo bwana Cisco kwa sababu hivi karibuni Yanga ameonekana mtu wa mwisho anaposimama pale huwa hatulii katika eneo lake, na mara nyingi hili humkuta Kennedy Musonda. Na pia Mzize mara moja moja ameonekana, kwa maana kwamba nidhamu ile ya kusimama katika eneo la mwisho, kwa sababu Yanga hii nafasi zinatengenezwa nyingi za kufunga. Wakicheza kama Jesu Moloko anatoa nafasi nyingi kwa washambuliaji. Beki wa kulia nazungumzia Kwasi Atohla yao anapiga nafasi nyingi, anatengeneza nafasi nyingi. Kushoto akicheza Lomalisa Mutambala, akicheza Kibabage Nixon, wanatoa nafasi nyingi. Lakini katikati hapo nazungumzia Mudathir Yahya Abbas anafikisha sana mipira pale kati, na yeye mwenyewe anafika. Pacome Zouzoua anafikisha mipira mingi tu ya kutosha. Stephane Aziz Ki yupo kwenye kiwango bora, anafika na anatoa pasi nzuri tu. Tunazungumzia Maxi Mpia Nzengeli katika mechi chache alizocheza tangu atue katika klabu ya Yanga msimu huu 2023-24, yeye ni miongoni mwa nyota ambao wanaonekana wanachezesha timu vizuri mno kuanzia katikati ya uwanja pale. Anaweza akapangwa kwenye makaratasi akitokea kulia, lakini cheza yake huwa anaonekana kote pale mbele zaidi katika kutengeneza nafasi kwa wenzake, naye akipata nafasi huwa anapiga mashuti. Sasa ukiona watengenezaji wengi kiasi hiki, maana yake hapo sijamzungumzia Khalid Aucho Doctor, naye huwa anatengeneza hizo nafasi. Maana yake ni juu Ni wajibu wa mshambuliaji kinara atulie katika eneo la mwisho kama ambavyo mfumo wa 4-2-3-1 umuhitaji, ili atumie hizo nafasi ambazo Yanga amekuwa akizitengeneza na kuzitengeneza na kuzitengeneza. Kwa sababu katika mechi hata dhidi ya Asas iliyopita ambayo alishinda 2-0, nafasi zitengenezwa nyingi akafunga mabao mawili. Natarajia kuona bwana Sisco kwa ujumla Yanga pasi nyingi sana, Yanga kasi ile ile, Yanga wataachiwa wachezaji na Mwalimu Gamondi waonyeshe kiwango ubora wao, yani vile vipaji binafsi vile. Sababu katika mechi iliyopita Mwalimu Gamondi aliwaruhusu wachezaji kuexpress tunasema talenti zao, kuonyesha vipaji vyao dhidi ya Asas. Mwisho wa siku ni matarajio yangu kwamba watafuzu. Kufuzu maana yake watashinda ama sare, hata wakifungwa 1-0. Matokeo haya siyaoni kwamba Asas wanaweza wakabadilisha tunasema ile kupindua meza kibabe. Kama katika mechi iliyopita, mechi nzima walijaribu kumiliki mpira kwa asilimia 32, Yanga 68, lakini wakashindwa kupiga shuti la kulenga lango. Sioni uwezekano katika mechi hii ya marudiano kwamba wanaweza kupiga mashuti mengi na kufunga na kuisimamisha Yanga. Lakini kwa namna nyingine Yanga wana wajibu kwamba wasichukulie poa. Mpira ni dakika 90. Waendelee kuheshimu wapinzani ili wafuzu, kwa sababu Yanga hii chini ya Gamondi, Yanga hii yenye wachezaji bora sana, Yanga hii ambayo imeshaonyesha katika mechi chache ilizocheza ikiwamo ya ligi kuu waliocheza dhidi ya KMC, lakini hata katika ngao ya jamii, lakini hata katika mechi dhidi ya Kaizer Chiefs katika kilele cha siku ya wananchi, wameonekana kuwa bora hususan katika kumiliki mpira, kasi kuelekea wapinzani na umakini na ukali wa hali ya juu katika kuvamia wapinzani wanapomiliki mpira, kiasi kwamba wanawanyang'anya katika eneo lile lile la juu kabla hawajavuka mstari wa kati. Ni mambo ambayo natamani au nataraji kuyaona tena katika mechi hii dhidi ya Asas, lakini kufanyia kazi suala la kuingiza mpira wavuni. Yanga wana wajibu kuhakikisha msimu huu hatimaye walau wanafika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, kwa sababu mara ya mwisho walifanya hivyo mwaka 1998 wakati huo Yanga ikiongozwa na mwenyekiti almarhum Mzee Rashid Ngozoma Matunda. Yanga hii yenye muundo mpya wa uongozi chini ya Rais Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji, CEO Mtine na kamati ya utendaji inayoundwa na watu mahiri sana wakiwamo kina Yanga na wengineo. Ni imani yangu kwamba watafanya vizuri na watafika huko. Katika kombe la shirikisho msimu uliomalizika Yanga walifika fainali, ndio, wakiwa pia ni miongoni mwa timu zilizopiga pasi nyingi. Walipiga pasi 5668, wastani wa pasi 472 kwa kila mechi. Wakawa ni miongoni mwa timu zilizofanya vizuri sana, wakapoteza ubingwa wa kombe la shirikisho kwa sababu tu ya kanuni ya bao la ugenini. Tunakumbuka vizuri kwa Mkapa walifungwa 2-1 na USM Alger. Lakini kule Algeria mbele ya mashabiki maelfu zaidi ya 60,000 wa USM Alger, Yanga wakaduaza kwa kushinda bao 1-0. Matokeo ya jumla akawa 2-2, wakapoteza ubingwa kwa sababu ya kanuni ya bao la ugenini kwa kuruhusu kufungwa mabao 2-1 kwa Mkapa. Sasa kwa kiwango kile kile ni dhahiri mashabiki wa Yanga, uongozi wa Yanga na Watanzania kwa ujumla ambao wanazitakia mema timu zetu kwenye michuano ya kimataifa watatamani kuiona Yanga isiishie kwenye hatua kama hii dhidi ya klabu kama ya Asas ya Djibouti. Kwa hiyo ifuzu na pia iendelee kufanya vizuri hata katika mechi zinazofuata. Kushinda kwake, kufuzu kwake dhidi ya Asas hii ya Djibouti, maana yake kutawapa muda sasa wa kujiandaa kwa mechi inayofuata ya michuano hii ya ligi ya mabingwa dhidi ya ama AS Otoho ya kule Congo Brazzaville au dhidi ya El Merreikh ya Sudani, ambazo zenyewe katika mechi ya kwanza iliyochezwa kule Congo matokeo yalikuwa ni 1-1. Ni dhahiri El Merreikh wana nafasi kubwa, lakini mpira dakika 90, yeyote atakayepita basi ionekane kana kwamba anaenda kucheza dhidi ya Yanga na sio Asas. Yanga washindwe wenyewe, uwezo wanao, bila shaka na nia anayo, na sababu ya kufuzu kwa hatua inayofuata wanayo. Itakuwa vipi? Tusubiri kuona uwanjani, kwenye uwanja wa Chamazi Complex, kwa sababu mwisho wa siku lazima wapinzani wapewe heshima yao. Mpira ni dakika 90. Lakini bwana Sisco na watazamaji wako, kwa maelezo niliyoyatoa ni dhahiri Yanga wana nafasi kubwa ya kusonga mbele kwa zaidi ya asilimia 90 naweza kusema, lakini tusubiri tuone. Shukran jazila.
Haya, tusubiri kuona dakika 90 zitakuja na majibu gani. Yanga ama Asas ndiyo ambaye atafanikiwa kutinga katika hatua inayofuata. Japokuwa Ramadhani Mbwaduke mzee wa data ametoa data za kutosha na ubora wa Yanga, na yeye bwana nafasi ama asilimia kubwa amewapa wananchi kusonga mbele katika hatua inayofuata. Tusubiri dakika 90 pia zitakuja na majibu kamili. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ. Hawa ni mabingwa wa kuzalisha na kusambaza mabati Tanzania nzima. Lakini kama itoshi pia tunapewa nguvu na Sullivan Provost, ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Mpeleke mwanao akapata elimu bora zaidi. Lakini taarifa njema ni kwa mwanao anamaliza darasa la saba, Preform 1 inapatikana Sullivan Provost kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11. Unasubiri nini? Fanya hivyo ili mwanao akapata elimu bora zaidi, na si bora elimu. Nyuma ya kamera ni Bwana Eden. Bye bye.